Kuthamini mchango wa waandishi wa habari na leo kuwa ni sehemu ya udhamini wa kufanikisha shughuli hii kwa kila sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kwa hiyo hongereni sana. Tunashukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mchango wa wanahabari wa vyombo vya habari kama ni dira muhimu ya mawasiliano na taarifa kati ya serikali na wananchi. Ndiyo maana anakutana na waandishi wa habari kila mwezi ili kupata nafasi ya kuzungumza na kuuliza maswali na kutoa majibu na mambo mengi yenye maslahi ya umma. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Pia niwapongeze sana Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari UTPC, Union of Tanzania Press Club, kwa juhudi wanazochukua katika kuvisimamia vilabu vya waandishi wa habari Tanzania. Tunawapongeza pia kwa uamuzi wao wa mwaka huu kufanya maadhimisho ya kitaifa siku ya uhuru wa vyombo vya habari tarehe 3 mwezi wa 5 2023 na mgeni rasmi kuwa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuwapongeze nao sana. Ndugu zangu, leo ni siku adhimu sana kuwepo hapa. Ndugu zetu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar wameungana nanyi waandishi wa habari ili wawaelimishe masuala mbalimbali ya kodi. Hili ni jambo muhimu sana sababu nyinyi waandishi wa habari ni daraja la mawasiliano. Elimu mtakayoipata hapa itawasaidia sana kuwajenga uelewa juu ya masuala ya kodi. Uelewa tu utawasaidia kuelimisha jamii katika uandishi wa habari na uandaaji wa vipindi vya kila siku. Mafunzo haya ni muhimu sana, yatawasaidia kuandika habari za kweli zenye uweledi zilizofanyiwa utafiti wa kutosha. Naomba tutumie mafunzo haya kama kwa vitendo zaidi. Sote tunafahamu kuwa kodi katika kuleta maendeleo ya nchi. Juhudi za maendeleo zinaletwa na serikali zetu mbili, haziwezi kufanikiwa bila ya kuwa na ukusanyaji wa kodi ambayo inasaidia kugharamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Na waombeni sana muyatumie mafunzo haya kwa umakini ili malengo yaliyokusudiwa ya kuelimisha nyinyi kwa nyinyi wenyewe na nyinyi mkaweza kuwaelimisha wengine kuhusu kodi yanaweza kufikiwa vizuri. Ndugu wenzangu, natambua kwamba mafunzo haya ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine za kibinadamu. Na waombeni basi tuitumie kauli mbiu hii kwa vitendo kupitia vyombo vya habari ili wananchi kupata haki zao za msingi. Moja ni kufaidika na kodi wanazozitumia kupitia uwepo wa miradi ya maendeleo. Ni sehemu tu kwenye hili. Serikali ya Zanzibar inajitahidi sana kwa sababu awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi tumeona maendeleo ya kasi kwa uwepo wa miradi mikubwa ya maendeleo katika sekta zote. Na waomba ndugu zangu waandishi muitumie fursa hii kuwaeleza wananchi juu ya mafanikio yanayopatikana. Ndugu zangu, hivi sasa serikali inahimiza suala la ulipaji wa kodi kwa kupitia mifumo mipya ambayo ni jambo muhimu. Hii inahitaji wananchi wengi kujengewa uelewa. Natambua pia uamuzi wa serikali kwa kukifanya chombo hichi cha ukusanyaji wa kodi kuwa mamlaka. Hii ni hatua kubwa kwa sababu imeunda chombo chenye nguvu na mamlaka ya kufanya wajibu wake. Nao hatuna budi kwa maana tuwapongeze sana kwa swala hili. Hivi sasa serikali inahimiza. Mwisho kabisa niwapongeze tena kwa mara nyingine tena kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii. Pia niwapongeze Jumuiya ya Waandishi wa Habari Pemba Press Club Juhudi wanazozichukua katika kusimamia.